Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Goja Media? It's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile updates zote ambazo zime pick up ama zime trend kwenye mitandao ya kijamii. E bana, habari ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Simba Sports Club wamezindua jezi yao mpya ya msimu mpya wa 2026 2027 kule katika hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Na hivi sasa tunavyoongea ama hivi sasa unavyonisikiliza ni kwamba sherehe zipo zinaendelea kule Ngorongoro za uzinduzi wa jezi ya msimu mpya wa 2026 2027. Ni bonge la jezi kama unavyoona kwenye picha hapo. Hizo ndo jezi, yes, ambazo zitatumiwa na Simba Sports Club. Ukiangalia hapo kuna jezi ya nyumbani, lakini pia kuna jezi ya away, lakini pia na jezi hiyo, maana ziko jezi tatu ambazo watatumia Simba katika mashindano yote ya msimu unaokuja. Yes, hiyo jezi nyekundu kama unavyoiona ya blue pamoja na nyeupe, na hivi sasa zipo madukani, zinapatikana madukani kote, maduka yote ya Simba, lakini pia baadhi ya branches za Simba Sports Club zinapatikana zote kwa shilingi 45,000 jezi ya mtu mzima. Kwa hiyo wahi sasa ukachukue jezi yako inayokufaa, inayokukaa, upendeze, ung'ae, kwa sababu Simba ni chama kubwa, lakini pia jezi ni kali sana. Yes, jezi ni kali sana, lakini nikukumbushe tu kwamba sio jezi tu Simba Sports Club wamezindua pia ama wametaja ile tarehe ambayo ndio itakuwa tarehe ya Simba Day, lakini pia wana kauli mbiu yao ya Simba Day. Yes. Simba Day itakuwa ni tarehe 8 mwezi Agasti, itafanyika tarehe 8 mwezi Agasti, ndio itakuwa siku ya Simba Day, siku ambayo itakuwa ni siku ya utambulisho wa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika dirisha hili la usajili ambao watakuwa ndani ya kikosi hicho cha Simba katika msimu mpya wa mashindano wa 2026 2027. Baadhi ya wachezaji kama tulivyoona wameshatambulishwa, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao bado hawajatambulishwa, watatambulishwa siku ya Simba Day. Kama ilivyo kawaida kwamba siku ya Simba Day inakuwa ndio siku ya utambulisho wa wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha la usajili katika msimu huo ama msimu husika. Kwa hiyo tarehe 8 tutegemee kuona au usajili mwingine tofauti na huu ambao tushaona umetambulishwa, ama tutegemee kuona wachezaji wapya wakitambulishwa tofauti na hawa ambao wameshatambulishwa na tayari kila mtu anawajua. Tumeshaona wengine, tumeshaona uwezo wao na viwango vyao uwanjani. Yes, japo kumekuwa na minong'ono mikubwa kwamba hawa wachezaji ambao tayari wametambulishwa viwango vyao viko chini sana tofauti na wachezaji pengine ambao walikuwepo katika kikosi cha Simba Sports Club msimu ulioisha. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba Sports Club ni klabu kubwa, lakini pia imejipanga kushiriki mashindano makubwa kama mashindano ya CAF Champions League, lakini pia ligi yetu ya NBC Premier League ni ligi ambayo hivi sasa ina ushindani mkubwa. Kwa hiyo vilabu vyote vinahitaji kufanya usajili mkubwa, hasa kwa klabu kama Simba. Simba ni klabu ambayo ni giant kwa hapa Tanzania, lakini pia imekuwa na ushindani mkubwa dhidi ya watani zao wa jadi Young Africans, lakini pia Azam Football Club. Kwa hiyo Simba anatakiwa kufanya usajili mkubwa na amefanya usajili mkubwa, japo watu wengi wanabeza usajili wake, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao for sure hawajatambulishwa. Yani nina uhakika kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao watatambulishwa siku ya Simba Day kama surprise, na surprise siku zote huwa ni kitu cha kushangaza. Kwa hiyo tutegemee siku ya Simba Day watu kushangazwa, yes, na usajili ambao ama wachezaji wale ambao watatajwa siku hiyo ama watakuwepo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini nikukumbushe tu kwamba mimi ni Goja Media, make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update yetu ambayo sisi tunakuwekea hapa. Sisi kazi yetu ni kukuletea update zote kuhusu klabu yako ya Simba. Kwa hiyo unavyoiona hii channel yetu ya Goja Media, hapa ni nyumbani, hapa ni sehemu ambayo utapata update zote kuhusu klabu yako ya Simba Sports Club. Kama wewe ni mwana Simba, lakini pia wewe ni mpenda michezo ama mwanasoka, unaweza kupata taarifa za ndani za klabu ya Simba hapa kwenye chaneli yetu. Kwa hiyo usikose kusubscribe, lakini pia kuturn on all notification ili sisi tunavyoweka taarifa zetu ama update zetu unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa. Yes. Lakini pia tuwekee komenti yako hapo kwenye comment section, tuambie unaionaje hiyo jezi ya Simba Sports Club ya msimu mpya. Unaionaje hiyo jezi? Tuambie hiyo jezi nyekundu, nyeupe pamoja na blue, unaonaje huo uzi ni mkali au vipi? Tuambie hapo kwenye comment section, alafu na sisi tutakuja kuruka nao kwenye next update. Bye bye.